Heshima yako kaka Jos.
Nashukuru, asante kwa kuja kunipatia fursa kunihoji, angalau tuelezane, tujuzane mawili matatu.
Ningependa kujua kwa heshima yako, chimbuko lako ni wapi?
Kuzaliwa ni Tanzania, nazaliwa Dar es Salaam, nasomea Dar es Salaam, alafu baba alikuwa anafanya kazi katika shirika la huduma kwa wanyama wa pori, kwa hivyo tulikuwa tunahamishwa hamishwa, mara tunakwenda Arusha, mara tukaja Mwanza, kutoka Mwanza tukaingia Shinyanga, Shinyanga Tanga, Tanga Morogoro, Morogoro Iringa. Kwa hivyo karibu mikoa sita saba ya Tanzania hivi tulikuwa tumekwenda kule, alafu mwishowe ikawa kwamba ni mkoa wa Arusha. Sasa hapo ndio baba mzazi akastaafu, kisha tukarudi Kenya.
Kitovu chako je?
Kitovu changu mimi mzaliwa wa Tanzania na mkulia wa Tanzania, lakini mimi ni Mkenya. Nyumbani ni sehemu ya Uyoma, tunaita pale Misori Beach. Ukifika pale Misori Beach umuulize Kaka Jos ni wapi, basi moja kwa moja utaelekezwa katika kasri ya Kaka Jos. Na ukifika pale basi kama hutanipata mimi utapata jamaa zangu.
Ningependa kujua kwa heshima yako, tasnia ya utangazaji ulianzaje?
Tasnia ya utangazaji, kwanza mimi ni mwalimu. Kwanza nimekuwa mwalimu wa shule ya upili, alafu baadaye tena nikafunza hata shule ya msingi, hii shule ambayo inaitwa Makini hapa Nairobi. Kwa hivyo wakati ule Makini ambapo ulikuwa inawika sana katika masuala ya elimu, matokeo ya mtihani yakitoka unasikia Makini namba moja, hasa katika upande wa Kiswahili nilikuwa mimi na ndugu yangu Wala bin Wala tukifunza Kiswahili pale. Sasa wakati huo huo nilipokuwa mwalimu pia nikaenda kusomea mambo ya utangazaji katika chuo cha Nyegezi pale katika mkoa wa Mwanza nchini Tanzania. Nikarudi nikaendelea na mambo ya utangazaji, na baadaye basi nilipokuwa nikiripoti habari za michezo kutoka Homa Bay Nyanza Kusini, wakubwa wa Nairobi KBC wakaona huyu jamaa hafai kukaa mashambani, nikaitwa na nikaitikia mwito. Unajua ukiitwa hujui unaitiwa nini. Nikaitikia mwito, basi nikaja Nairobi na shughuli ikaanza.
Na ile hali ya kufanya kazi katika idhaa ya taifa ya KBC, maisha ilikuwaje?
Maisha katika idhaa ya taifa ya KBC, maisha ni mazuri kwa sababu unapata fursa ya kutembelea mataifa mengi tu. Nakumbuka wakati kama miaka 3 iliyopita nilipokuwa nikitoa mahadhara katika chuo kikuu cha Eldoret, tulipoalikwa na chama cha Kiswahili. Mwanafunzi mmoja alikuwa ameniuliza kwamba Kaka Jos, umetangaza mpira miaka mingi, tafadhali tuelezee umetembelea mataifa mangapi barani Afrika na duniani kote. Nikamwambia siwezi nikakujibu hilo swali, lakini ukiniuliza hapa barani Afrika sijatembelea mataifa mangapi, hapo nitakujibu, kwa sababu yale ambayo sijatembelea barani Afrika ni machache mno kuliko yale ambayo nimetembelea. Kwa hivyo nikahisi kwamba nikianza kumtajia yale ambayo nimetembelea sasa itakuwa ni kama ananipatia adhabu.
Ningependa kujua kwa heshima yako kama unaweza kusafirisha kidogo, tukirudi nyuma kidogo tu, tuanze na shule ya msingi.
Shule ya msingi kwanza ilikuwa ni Harka pale Mbulu, alafu karibu na mkoa wa Arusha. Pia nikaenda Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam unajua nilikuwa nimetoka kwa bado mdogo, kisha Mwanza pia nikaenda kusomea pale, nikaenda katika shule ya Ilboru hiyo ambayo pia iko Arusha, shule ya upili Arusha. Kisha baada ya hapo ndio sasa baba pia akastaafu, ikabidi nirudi Kenya. Kurudi Kenya ndio nikaanza tena badala ya kuendelea na, kwa sababu nilikuwa nimefika kidato cha kwanza Tanzania, nilipokuja Kenya ikawa kwamba mambo ya Kenya nimepata ni magumu sana, na uzuri ni kwamba nilikuwa mdogo, ikabidi nirudie darasa la saba. Nikarudia darasa la saba, nikafanya mtihani wangu, nikapita ule mtihani wangu vizuri, na nikaitwa katika shule maarufu sana nchini Kenya ambayo inaitwa Cardinal Otunga, na sisi tulikuwa tunaita The Red City. Sasa pale ndo nikaanza kidato cha kwanza, nikafululiza, nikapiga mpaka kidato cha sita, nikaenda katika kozi ya walimu tena nikamaliza. Kwa hivyo kulikuwa na harakati nyingi tu za hapa na pale. Kisha baadaye nilipokuwa nikituma habari za michezo kutoka Homa Bay Nyanza Kusini, ndio nikaitwa Nairobi, kwamba bwana wewe hustahili kukaa kule, Kiswahili chako kizuri, unatupatia ripoti nzuri nzuri, kwa hivyo tunakuhitaji hapa Nairobi. Na nafikiri ilikuwa ni wakati wa michezo ya bara la Afrika, nafikiri mwaka 1900, nafikiri ilikuwa ni themanini na Na saba na nane hivi, basi ndio nilipokuja hapa nikaanza shughuli za utangazaji KBC. Nimekuwa nikisoma habari, nimekuwa nikisoma habari za leo katika bunge, nimekuwa nikitangaza mpira, nimekuwa nikifanya vipindi kwenye runinga na kadhalika. Kipindi kwa mfano kama cha Kiswahili cha Jamvi la Lugha nilikuwa nafanya mimi, alafu hivi sasa pia kuna kipindi cha Dunda Dunda Qatar. Kwa hivyo nimekuwa na shughuli nyingi tu pale katika shirika la utangazaji nchini KBC, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba KBC imenifanya nimejua dunia, na siwezi kusahau kwamba mwaka 2006 KBC ilinituma mimi na mwenzangu Ali Salim Manga kwenda katika taifa la Ujerumani kwenda kutangaza mechi za kombe la dunia mwaka 2006, ambapo tulipiga kambi Ujerumani kwa takriban siku 54.
Ulijisije vile ulikuwa Ujerumani kule mnaongea lugha ya Kiswahili mkitangaza mpira?
Kwanza kabisa unajua tulipokuwa tukitangaza mpira, alafu kulikuwa na redio pale karibu redio zaidi ya 105. Na ile nchi ambayo ilikuwa na redio nyingi sana pale ilikuwa ni nchi ya Brazil. Wao walikuwa na redio 10 kutoka nchi moja, lakini Afrika tulikuwa ni mataifa matatu, Kenya, tukawa na Afrika Kusini pamoja na Nigeria. Mataifa mengine hayakuwakilishwa. Kwa hivyo hata nilipokuwa nikitangaza mpira hasa katika lugha ya Kiswahili, tunaona kwamba kulikuwa kuna waandishi wengine wa habari walikuwa wanakuja na kusikiliza, wanajaribu kupata zile hisia kwamba huyu jamaa yale mambo ambayo anatangaza ama jinsi ambavyo anatangaza Wakenya wanamuelewa kweli, kwa sababu mimi ukishanipatia bomba na nianze kutangaza mpira ni sawa na polisi kumwachilia mbwa wa polisi, maanake yeyote aliye karibu pale lazima atang'atwa.
Ndio. Ningependa kujua kwa mtazamo wako matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye nyanja mbalimbali. Kuna wakati fulani kwenye redio tofauti tofauti unapata kama kuna wale ambao wanachanganya matumizi ya Kiswahili na Kizungu, wakati fulani wanalazimika kutumia lugha ya mtaa ya Sheng. Hivi Jack Oyoo Sylvester, ningependa kujua mtazamo wako kuhusiana na swala hili.
Mimi mtazamo wangu ni mtazamo mkali na niko katika mrengo wa kushoto, mrengo wa kupinda. Mimi kile ambacho naamini ni kwamba kama unatangaza ama kama unazungumza Kiingereza, zungumza Kiingereza. Kama unazungumza Kiswahili, zungumza Kiswahili. Kama unazungumza Kifaransa, zungumza Kifaransa. Na haya mambo ya kuchanganya Kifaransa na Kiingereza, Kiswahili na lugha mama, Kiswahili sijui na ile lugha ambayo mnaita Sheng, kama ni lugha ama kama ni kuibandika tu kwamba ni lugha, kwa sababu jinsi ambavyo najua mimi, kwa mfano ile Sheng wanasema Sheng, Sheng ya Nairobi si sawa na Sheng ya Mombasa, si sawa na Sheng ya Kisumu, si sawa na Sheng ya Nakuru. Kwa hivyo Sheng si lugha. Kwa hivyo wale jamaa ambao wanatangaza ama watangazaji ambao katika vituo mbalimbali vya redio, jinsi wanavyotangaza na kuchanganya lugha, naudhika sana nikisikia, na mara nyingi huwa hata kama wanasoma habari na kuchanganya zile lugha, mimi hufunga redio kabisa, nikawacha kabisa kusikiliza.
Kwa mtazamo wako nadhani tumekosea wapi?
Tumekosea. Mimi naona, unajua yule mtu ambaye hajui jambo, yule mtu ambaye lazima utafute ile njia ya kuweza kujificha kidogo. Sasa utaona kwamba kila mtu anataka ile kazi ya utangazaji, lakini unajipata kwamba kabla hujakuwa mtangazaji, kwanza lazima uwe na lugha. Hiyo lugha ile ndio jambo la kwanza kabisa wewe uwe nayo, kwa sababu kama huna lugha basi huwezi ukawa mtangazaji mzuri, kwa sababu kama ni Kiingereza zungumza Kiingereza vizuri, Kiswahili zungumza Kiswahili vizuri, lakini kama lugha yako ni chapwa, lugha yako imechina, basi utaona kwamba mambo yote yanakwenda shagala bagla tu.
Kwa mtazamo wako nadhani pembejeo zipi ambazo tunaweza weka kule mashuleni na vyuo ndio angalau tupate lugha ikuwe sawa, lugha ya Kiswahili?
Kwanza unajua lugha ya Kiswahili kwanza unajua lazima kwanza pale shuleni lazima kwanza tuwafunze wanafunzi Kiswahili sanifu. Na mimi nimekuwa pia nikwenda kutoa mihadhara katika shule za upili, shule za msingi. Unaweza kwenda katika kidato cha pili ama kidato cha tatu ukawauliza wanafunzi wakwambie tuna ngeli ngapi za Kiswahili. Wanafunzi kwanza wanashindwa hizo ngeli, wengine watakwambia 9, wengine 10, wengine sijui 8, wengine hata hiyo ngeli zenyewe pia wasijui. Kwa hivyo jambo la kwanza kabla hujaanza kufahamu lugha ya Kiswahili, lazima kwanza ujue zile ngeli za Kiswahili. Ndugu yangu Ustadh Wallah bin Wallah anasema asiyejua ngeli hajui Kiswahili. Kwa hivyo kitu ambacho kinatakiwa Kuwekwa kiwe kwamba ni cha msingi zaidi katika shule zetu. Kwanza wanafunzi wanatakiwa wapatiwe motisha na waambiwe kwamba Kiswahili kinalipa. Wasichukulie tu kwamba hata kama wewe unafahamu Kiswahili sana basi wewe ni mkora, na wewe ukifahamu Kiingereza sana basi sasa wewe ndio umeelimika. Hakuna lugha ambayo ni bora zaidi kuliko lugha nyingine yoyote hapa duniani. Ukienda Ujerumani wanazungumza Kijerumani, wao ndio wanatengeneza magari yenye hali ya juu kuliko wale ambao wanazungumza Kiingereza. Ukienda Uchina wanazungumza Kichina, ukienda Japani wanazungumza Kijapani. Kwa hivyo lugha yoyote ile, hakikisha kwamba umezungumza hiyo lugha yako sanifu, na ndipo hapo utapata ule ufanisi.
Jack Oyoo Sylvester, umemtaja mwalimu Ustadh Wallah bin Wallah, na mara nyingi kama huwa natembea nasikia kama wengi wanasema kuwa Jack Oyoo Sylvester na Wallah bin Wallah wanatukomoa na Kiswahili chao. Sasa sijui inakuwaje aisee.
Hakuna mambo ya kukomoa, kwa sababu Kiswahili ni Kiswahili. Yale mambo ambayo tunazungumzia, yale maneno ambayo tunayatumia, kwa mfano tangu uanze kunihoji hapa, neno lolote ambalo nimetamka, ukienda kwenye kamusi utalipata lile neno. Na mbali na kwamba mimi nimechangia kwa kuandika kamusi nyingine, hasa ile kamusi ya hali ya anga. Nimechangia, ni moja kati ya wale ambao wamechangia. Lakini ukiangalia kamusi ya Kiswahili, yale maneno ambayo tunazungumza, yale maneno ambayo tunatumia ni maneno ambayo yanapatikana katika kamusi. Nao mimi na ndugu yangu Wallah bin Wallah tulipoanzisha ngeli tukaziita ngeli za kizalendo, kwa sababu awali kulikuwa kuna ngeli nyingine ambazo zilikuwa zinapotosha.
Ndiyo.
Unaona, ngeli ambazo zilikuwa zinapotosha kabla tujazileta hizi ngeli za kizalendo za a, wa, ki, vi, li, ya, izi, uzi na kadhalika. Kwa hivyo hizo ngeli zinampatia mwanafunzi nafasi nzuri ya kuweza kujifunza lugha ya Kiswahili.
Nchi jirani ya Tanzania wako na baraza la Kiswahili la Tanzania, na hapa Kenya sijawahi sikia kama kuna kundi lolote ambalo linachukua hilo jukumu la kuhakikisha kuwa tumeongea lugha sanifu na vile vile wamenogesha lugha ya Kiswahili.
Mimi nafikiria kwamba mambo yote yako katika mipango, na nafikiria hivi sasa umefika ule wakati, kwa sababu lugha ya Kiswahili sasa ni lugha ambayo inatumiwa Afrika Mashariki, Kati na eneo lote la Maziwa Makuu. Sasa hivi hata ukienda India, ukienda Marekani, ukienda Afrika Kusini, ukienda Zimbabwe, ukizungumza Kiswahili watu watakuelewa. Kwa hivyo nafikiria kwamba lugha ya Kiswahili sasa imekuwa ni lugha pana sana na ni lugha ambayo lazima pia itumiwe na ienee Afrika, bara la Afrika. Hatuna budi kukikuza Kiswahili na kutumia Kiswahili kuwa kwamba ni lugha ambayo inaunganisha bara la Afrika katika mataifa yote barani Afrika.
Uko na uwezo wa kuongea lugha kama ngapi?
Mimi kwanza nazungumza lugha ya Kiswahili, alafu nazungumza lugha ya mama. Hizo ndio lugha mbili ambazo nazungumza sana, alafu Kiingereza. Kuna wakati ambapo jamaa walikuwa nafikiria kwamba Jack Oyoo Sylvester ama Kaka Jos afahamu Kiingereza. Sasa mwaka 2006 nilipokuwa Ujerumani, mimi na mwenzangu Ali Salim Manga, ilibidi nikiwa Ujerumani kwa sababu ilikuwa tumetumwa na KBC, ilikuwa lazima tutume ripoti kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Nakumbuka kuna wakati fulani nilipokuwa katika chumba fulani, nikatuma kwanza ripoti ya Kiswahili na mwandishi mmoja wa BBC alikuwa karibu nami, kisha nikaanza kutuma Kiingereza pia. Nikatuma ripoti ya Kiingereza, kisha nikamwambia, "Reporting from Germany, this is Jack Oyoo Sylvester." Basi yule jamaa kutoka BBC akanifanyia dole hivi kwamba bwana mdogo hapo umefika, ama bwana mkubwa hapo umefika. Maanake Kiingereza si lolote si chochote, ni kukunja na kukunjua ulimi tu. Lakini kwa nini tujivunie Kiingereza na tuna Kiswahili chetu? Kwa nini? Lugha ni lugha bwana. Wewe kufahamu Kiingereza sana, kwa mfano unaweza kukuuliza hivi sasa, unaweza kwamba unafahamu Kiingereza sana, je, hicho Kiingereza wewe kimekusaidia vipi? Lakini mimi niulize, kaka Jose, unafahamu Kiswahili sana, hicho Kiswahili chako kimekusaidia vipi? Unaweza kuona kwamba Kiswahili changu kimenisaidia zaidi ya mara 50 kuliko jinsi ambavyo Kiingereza chako kimekusaidia. Kwa hivyo Kiswahili ulipa bwana, mtu asikudanganye. Mimi pia ni mwandishi, nimeandika vitabu vya Kiswahili, Haruna na Babuye, nimeandika Fahari ya Mateso, kuna vitabu vingine vitatu vya Kiswahili ambavyo nimeandika pia vinakaribia kutoka. Mimi pia ni kinyozi hodari sana, ukikaa chini kikunyoa utafurahi.
Fundi mwenyewe.
Mimi ni mshauri nasaha. Kwa hivyo Waingereza wanakuambia jack of all trades. Yeah.
Umetaja neno ushauri nasaha. Kwa mtazamo wako, Ni mawaidha gani ambayo unaweza mpa mzazi yule ambaye amepoteza tumaini baada ya watoto kuamua kuchukua hamsini zao na kusepa?
Unajua kile jambo muhimu ni kwamba mtoto, unajua mtoto lazima kwanza afunzwe, lazima awekwe chini, lazima aoneshwe kwamba hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Lakini tukiwaachia tu watoto wanafanya jinsi wanavyofikiria, jinsi wanavyotaka, basi baadaye watoto wenyewe watapotea. Na mtoto mzuri ni yule mtoto anayekubali kutumwa akatumika, ni yule mtoto ambaye anasikiliza maneno ya wazazi, ni yule mtoto ambaye anasikiliza maneno ya wakubwa zake, na sio yule ambaye anapuuza na kuwa na mapuuza mengi. Mtoto kama huyo siku zake za halafu ama siku zake za usoni basi zitakuwa na giza totoro.
Lakini mara nyingi huwa wanasema kuwa kuna wale wazazi so kunguru so mwewe, yani hawaeleweki. Nani anaweza laumiwa kutokana na watoto kufanya ndivyo sivyo?
Hapo unajua, kwa mfano kama wewe ni mzazi na unaona labda wewe sio mtaalamu wa ushauri nasaha, wako wale wataalamu wakina Kaka Jos, wapeleke pale wale watoto watazungumshwa, watazungumziwa, wataelezwa jambo la kufanya, kwa sababu mtu kwa kawaida huwezi ukajua kila kitu. Kuna vitu vingine ambavyo unajua na kuna vitu vingine ambavyo haujui. Kwa mfano sasa mimi ukiniambia labda nizungumzie Kiswahili ama nifunze Kiswahili katika labda chuo chochote kile, itakuwa ni sawa na kumchukua samaki kumdumbukiza katika maji. Maanake lazima ataogelea tu, hata kama ni usiku ni mchana, bado ataogelea tu. Samaki hafunzwi kuogelea. Ni sawa na vifaranga pia hawafunzwi kuchakura, wao watafanya vile mama yao wanavyofanya.
Bila shaka samaki hafunzwi kuogelea ni msemo wa Kaka Jozi. Chimbuko la jina Kaka Jozi, jina hilo lilitokea na neno gani ama sababu zipi ambazo zilipelekea watu kuanza kukuita Kaka Jozi?
Kwanza unajua kuna wajamaa wengine wananiita Kaka Josh, wengine wananiita Kaka Jos na sivyo, kwa sababu mimi majina yangu kamili ni Jack Oyoo Sylvester. Sasa hapo ndo tumepata ile J for Jack, O for Oyo na S for Sylvester.
Oyo.
Na mimi sio Jack Sylvester Oyoo jinsi ambavyo Wakenya wengi wanataka kuniita. Unaona? Wakenya wengi wanataka kama wanajaribu kuweka ile Oyo kuwa ya mwisho, na sio hivyo. Mimi ni Jack Oyoo Sylvester na sio Jack Sylvester Oyoo. Sasa hiyo ndio maana ya Kaka Jos, yani JOS simply means Jack Oyoo Sylvester.
Kuna wengi na Kaka Jozi, kuna wengi huwa ni waasi, hawataki kutumia jina asilia. Kwa mfano kama ni Otieno, Onyango, Odhiambo, Kamau, kutumia ile jina.
Hiyo ipo. Hiyo ipo. Mimi nasema hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba hata binti yangu hilo jina limemponza. Amesoma, msomaji mzuri sana wa habari, lakini kwa sababu kuna lile jina Oyo, alafu wale pale mbele, unajua tena nchi yetu jinsi ilivyo, wakati mwingine mambo ya ukabila, tukubali tusikubali, lakini ukabila upo. Mtu mwingine akishaona tu jina kwamba wewe unatoka sehemu fulani, hata kama wewe ni mzuri kiasi gani, kama kwa mfano ni kwenye mahojiano, basi wewe utakuwa wa mwisho tu. Kwa hivyo hivi sasa unaona tumefika wakati ambapo hata ya makabila mengine watu wakawacha yale majina ya kikabila, kwa sababu hayo majina kuna wakati fulani pia yanaweza kukuchongea. Unaweza ukanufaika nayo ama yanaweza kukuchongea kulingana na kwamba je, uko mrengo wa kushoto ama wewe uko mrengo wa kulia.
Aise, umenikosha. Tuvuke milima na mabonde, tuingie kwenye tasnia ya utangazaji. Hivi kwa mtazamo wako, kwa tineja yule ambaye anamenzi Kaka Jozi na anataka kuingia kwenye tasnia ya utangazaji, ni ushauri upi ambao unaweza mpa tineja kama huyo?
Kwanza, ushauri wa kwanza, huwezi tu ukaingia katika tasnia ya utangazaji ati kwa sababu wewe unataka kuwa kama Kaka Jos, haiwezekani. Unajua kwanza utangazaji ni kipawa. Alafu jambo la kwanza lazima kwamba uwe mmiliki na mmilisi wa lugha, sio lugha ya Kiswahili peke yake. Kama ni Kiingereza, unajua kwamba unajua Kiingereza vizuri, kama ni Kifaransa, lugha yoyote, ama iwe ni lugha ya nyumbani, kiwe ni Kimasai, kiwe ni Kiluo, kiwe ni Kiluhya kadhalika. Unaona? Kwa hivyo ile lugha pale ndio silaha ya mwanzo kabisa. Na mtu asikudanganye eti fulani ana sauti nzuri. Hakuna sauti nzuri na sauti mbaya. Kwa hivyo pia lazima upite kwanza mafunzo, uulize wale wajuao, wale watangazaji ambao wamebobea mambo ya utangazaji yanaenda vipi. Unaona itikadi zile za kiutangazaji ni zipi, unatakiwa ufanye nini, utakiwe ufanye nini. Sio kujitosa tu katika tasnia ya utangazaji na kwamba mimi nataka kuwa kama Kaka Jos, na wewe mwenyewe ukiulizwa hata ngeli 5 ama ngeli 4 za Kiswahili hujui. Sasa utakuwa vipi tena wewe kama Kaka Jos? Na Kaka Jos Ni mtaalamu aliyetaalamika na kubobea katika lugha ya Kiswahili.
Ningependa kujua ni changamoto zipi ambazo umeshawahi kumbana nazo kwenye tasnia ya utangazaji.
Katika tasnia ya utangazaji siwezi nikasema kwamba labda kuna changamoto nyingi, kwa sababu unajua muogeleaji huwezi ukamuuliza kwamba eti kuna changamoto zipi sana ambao amekumbana nazo akiwa anaogelea. Muogeleaji mzuri ni muogeleaji mzuri, ataogelea katika maji laini, yani fresh water, ataogelea katika maji magumu, yani salty water. Kwa hivyo mimi katika masuala ya utangazaji siwezi kusema kwamba labda nimetatizika sana, isipokuwa tu jinsi ambavyo tulikuwa tunazungumzia pale. Kuna nafasi nyingine wewe unajua ama Wakenya wanajua kwamba wewe ndiye bora zaidi, lakini unanyimwa nafasi ya kwenda kufanya ile shughuli kwa sababu wewe ni labda ni kabila fulani ama ni unaona lile jina. Kwa mfano kombe la dunia, mimi na mwenzangu Ali Salim Manga tulikuwa tumetangaza kombe la dunia mwaka 2006 na ilikuwa ni nchini Ujerumani. Kufika mwaka 2010 kombe la dunia fainali zikaandaliwa hapa hapa barani Afrika, lakini hatukwenda kutangaza. Sasa wewe mwenyewe unajua 2 na 2 ni 4. Wewe mwenyewe jiulize, kwa nini tukaenda Ujerumani mwaka 2006 na mwaka 2010 ambapo ndio ulikuwa nyumbani tukanyimwa ile nafasi ya kwenda kutangaza?
Umetaja kombe la dunia, na kombe la dunia wakati huu iko nchini Qatar. Ningependa kujua hapa barani Afrika tunakosea wapi? Kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama kuna mataifa matano tu ndio yanawakilisha bara la Afrika.
Hatuwezi kusema kwamba ni mataifa matano, hizo ndio nafasi ambazo FIFA imetupatia. Kuna nchi nyingi ambazo zinaweza zikawakilisha bara Afrika, lakini kwa sababu FIFA, shirikisho la kandanda duniani, limesema kutoka Afrika tunataka timu tano peke yake. Kwa hivyo hizo timu tano peke yake pia ni lazima zishiriki, na mpaka hivi sasa bado hatuwezi kukata kanzu na mtoto hajazaliwa. Bado timu za Afrika zipo na zina nia, zina azma, zina kani na kasi ya kuendelea hadi katika zile timu 16 za katika awamu ya mwondoano. Kwa hivyo hivi sasa tuwezi kusema lolote kwamba je, timu za Afrika zitaendelea, zitafanya vizuri, lakini naomba tu shirikisho la kandanda duniani FIFA angalau ituongezee timu kutoka Afrika ziwe kitu kama timu 6 ama 7.
Unajisije Kenya hatuko katika kombe la dunia?
Kenya unajua kama kwa mfano unajua huwezi ukapanda mti kutoka nchani, lazima upande kutoka kwenye shina. Unaanza kupanda kutoka kwenye shina kwenda juu, huwezi kuanza juu kuja chini, haiwezekani. Kwa hivyo Kenya lazima tuwe na maandalizi. Je, tuna vituo ambapo vijana wanafunzwa kucheza mpira? Wenzetu kule Ulaya kuanzia ukiwa mtoto mdogo kabisa, labda umri wa miaka 3 4 tayari umeanza kucheza mpira, lakini Kenya unaingia kidato cha kwanza ndio bismillah, ndio mara ya kwanza kabisa unaambiwa uingie kiwanjani kwenda kucheza mpira wa miguu kati ya kidato cha kwanza na kidato cha pili.
Tulipigwa tofali na shirikisho la soka duniani FIFA, na juzi juzi wametoa vikwazo. Unajisije?
Vile vikwazo ambavyo walikuwa wametoa, nafikiria hivi sasa zile habari ambazo tunazipata na fununu ni kwamba yale marufuku ni kama yameondolewa, ama kama hajaondolewa basi yataondolewa hivi karibuni, kwa sababu vile vikwazo ambavyo vilikuwa tumewekewa tayari serikali imetimiza.
Sema ni mashirika, kuna mataifa kutoka barani Ulaya ambao wanataka kujiondoa katika shirikisho la FIFA wakidai ya kuwa FIFA kuna vile wanajaribu kukomoa haki za kibinadamu. Kwa maana ukikumbuka ya kuwa kuna wakati fulani wanajaribu kuleta ile ajenda ya watu wa jinsia moja kuoana. Sijui unajisije hapo Sylvester?
Ndiyo mambo kama yale, unajua binadamu ni binadamu na Mungu ndiye aliyeumba binadamu. Mungu hakuumba wanaume waoane na wanaume, isipokuwa aliumba wanaume waoane na wanawake. Kwa hivyo masuala kama yale yakija, utaona kwamba sasa wanakwenda kinyume cha kile ambacho binadamu anahitajika kufanya. Kwa hivyo mambo kama anafanya yale mataifa ambayo pengine yanashikilia mfumo huo, hata yakikwamuliwa, mimi naona ni sawa tu. Lazima binadamu aishi kama binadamu, na tunasema Kiswahili kwamba binadamu ni mnyama razini na binadamu si mnyama hayawani. Mnyama hayawani yani ni wale wanyama ambao hawana haya, lakini binadamu ana haya. Shukran Chida.
Asante.